Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Yo. Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa Terminal 3 na kubwa zaidi ni kama unavyoona klabu ya Azam FC wamefika hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea Ethiopia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika mzunguko wa kwanza, mchezo ambao wataucheza kule Ethiopia na timu mojawapo ambayo inaitwa Bahir Dar Kenema. Yes, kama unavyoona wamefika hapa na hii ni safari moja kwa moja kwa ajili ya safari. Kivipi wamejiandaa? Tutakwenda kupiga story na kocha lakini pia na baadhi ya wachezaji wao wamejiandaaje kuelekea kwenye mchezo huu. Nikukumbushe tu hii ni michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Azam FC ni mojawapo kati ya timu nne ambazo kwa hapa Tanzania zitakwenda kutuwakilisha vyema kimataifa katika kombe la shirikisho. Iko Azam FC pamoja na Singida Big Stars, lakini kwa Champions League tunao Young Africans ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia tunao Simba Sport. Baadhi ya wachezaji na wao wameanza kushuka. Wewe unamuona hapo ni Maliku Ndoe, beki kitasa wa Azam FC, japokuwa hajaonekana kwa muda mrefu kutokana na baadhi ya majeraha ambayo yamemwandama kwa hivi karibuni, lakini pia tumemshuhudia James Akaminko. Huyu pia anayeshuka hapa ni Idrisu. Lakini pia yuko Kipre Junior kama unavyomuona, Jibril Sila. Sidibe naye ni mmoja wapo kati ya watu ambao watasafiri na timu. Lakini pia unamuona Prince Mpumelelo Dube. Lakini pia unamuona mwamba mwenyewe huyu hapa naye yuko. Yes, Daniel Amoah, beki kitasa pia Azam FC ni mmoja wapo kati ya wachezaji ambao watasafiri kuelekea kule Ethiopia. Nikukumbushe tu kwenye msimu uliopita klabu ambayo Azam FC wanakwenda kucheza nayo Bahir Dar Kenema ilicheza michezo 30. Katika michezo hiyo imefanikiwa kuvuna pointi 60 wakishinda michezo 17, wakidraw mechi 9, pia wakipoteza mechi fine, how are you? Wakipoteza mechi 4. Lakini pia Azam FC kama tunavyojua wao waliweza kushika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Huyo ni goalkeeper Abdullahi Idris, na yeye ni mmoja wapo kati ya wachezaji watakaosafiri. Abdul Suleiman Sopu, mchezaji mpya huyu wa Azam FC Yannick Bangala, ambaye kupitia mitandao ya kijamii tumepata kuona taarifa mbalimbali za kwamba amerejea baada ya kupona majeraha alivyosajiliwa. Baada ya siku mbili tatu alipata majeraha, hatukuweza kumuona hata akiperform kwenye ngao ya jamii, lakini leo ameanza mazoezi rasmi na wenzake na inategemewa atakuwepo kwenye kikosi. Lakini pia huyu ni Al Ahmada, goalkeeper wa Azam FC, Abdallah Hirsebo beki kitasa, na huyu ni mwingine anayeshuka sasa hivi ni Faila Sufi Faisal Abdallah Fei Toto. Unamuona pale yuko vizuri, anachukua begi lake tayari kwa ajili ya safari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.